Yes, miongoni mwa maombi yangu makubwa yalikuwa ni kama ikitokea tutapoteza, basi tupoteze kwa idadi ndogo ya magoli, kuanzia mawili kushuka chini. Yes, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Matokeo tumepokea kwa furaha mno. Nafikiri sisi ndio tutakuwa timu ya kwanza ambayo tumefungwa na tuna furaha. Alafu watu ambao wametufunga hawana amani. Yaani Waarabu wametoka hapa wamekimbiana, hawana amani kabisa. Yes, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho tumekipata, sio kinyonge. Nina 80% kama sio 90. Pale kwa Mkapa patachembika aidha kwa jembe ama kwa sululu. Uliza swali.
Mna imani kubwa sana. Kipi ambacho kinakupa hiyo imani?
Lile ni dimba letu na ndio maana linaogopeka. Yes, sasa hivi watu wanahanya. Oh, mechi ende Zanzibar, mechi haitakwenda Zanzibar, mechi itachezwa Benjamin Mkapa na uwanja utajaa na mnyama atabeba kombe. Sisi kinachotupa furaha, tunaamini katika ardhi yetu ya nyumbani. Na tunaamini yeyote yule ambaye yupo Dar es Salaam, yupo mkoani, kazi ya kuifanya fainali ya pili inaanza kuanzia kesho. Yaani sisi tunaanza maandalizi kuanzia kesho kuhakikisha kwamba tunaicheza mechi ya pili kwa namna yoyote. Kwa hiyo Waarabu wenyewe kuna namna ambavyo wameondoka wakiwa na masononeko. Yes, kwa hiyo binafsi ni miongoni mwa mtu ambaye nimefurahia sana ya matokeo. Vibaya mno, yani niko happy.
Kwamba unaamini wanafungika nyumbani.
Yes, wanafungika kwa sababu kipindi cha pili dakika 20 tumewapelekea moto wa petroli. Ushawahi kuona moto wa petroli? Ule moto wa petroli ndio tumewapelekea dakika 20 za mwisho. Kwa hiyo ninaamini, unajua goli za zile mbili za haraka haraka kidogo ziliwatoa wachezaji wetu mchezoni, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, kikao cha wajumbe wa mechi wakina Shabala, watu waliitana, wakina Fabrice Ngoma wakasema haiwezekani, tunatakiwa tupambane, watu wametoka mbali, watu wamekuja kuifuata Simba, hebu tupambaneni. Kweli tumepambana kipindi cha pili, hatujaruhusu goli lolote, basi mnyama tumemaliza ngo ya kwanza, ngo ya pili inafuata pale Benjamin Mkapa.
Shangwe limehamia Dar es Salaam K.
Yes.
Wanafurahia matokeo haya.
Umeona?
Unajua akina nani?
Wakina nani?
Wanafurahia huko.
Hawafurahii, wanasonya.
Wanasonya.
Yaani walivyoona goli la kwanza, goli la pili, wakasema huyu anachukua hamsa. Lakini Mungu sio Juma wala sio Mzee Mpili. Mungu ni wetu sote. Sijui umenielewa. Nina 80% kuna watu kufungwa kwetu hawakufurahia bali wameumia. Yaani kufungwa hizi goli mbili, sisi ndio tumefungwa, tuna raha, tunafurahi. Kigoma cha faida kimepiga hapa mwanzo mwisho. Waarabu wameondoka, wameinamia vichwa chini kama kondoo waliokosa mchinjaji. Sisi tunakwenda Dar es Salaam, kuna watu wanateseka na matokeo, na ikiwezekana watu waje airport kutupokea, waje kuipokea timu, kuipa hamasa. Sisi hatujapoteza mchezo. Sisi tumecheza dakika 45, dakika 45 za pili tunakwenda kucheza dimba la Benjamin Mkapa. Yani sina, yani sijui niwaambieje.
Hujashtuka kiufupi.
Yes, yani kwa 100% sina hofu, manta hofu. Mimi sina hofu.
Mara ya kwanza naona mmefunga magoli mawili lakini mnafurahia.
Sasa tunafurahia vibe tulilihamia upande wetu. Wao wakaondoka, wakabaki wazee wale wapiga daku, unajua daku?
Mmewatimua. Wamekuja hapa mmewatimua.
Na wameumia. Tukutane dimba la Benjamin. Mechi itachezwa Benjamin Mkapa. Na hata ikienda Zanzibar, kisu cha ngariba kiazimwi.